Mambo Mzima?
Poa. Mzima.
Naona tabasamu lako leo mwanana kabisa.
Kabisa.
Umepokea vipi matokeo haya dhidi ya Biashara United? Mmeweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0.
Kwa kweli tumefurahi sana na tunaomba wachezaji wazidi kuonyesha jitihada, wafanye vizuri. Tuko pamoja nao walipo tupo.
Kwa namna ambavyo mwenendo Simba anazidi kuendelea, maana sasa hivi mnapata magoli mengi 7, mnapata magoli 4, mnapata magoli 3. Unaiona wapi Simba inaweza ikatetea taji lake?
Yani hiyo haipingiki, inajulikana, iko wazi, iko kitu. No one will ever take that championship. Hiyo ni ya kwetu siku zote.
100%.
100%.
Hakuna wa kuwasumbua.
Haina ubishi hiyo.
Ndio, nani kakufurahisha sana leo kwa namna ambavyo amecheza katika mchezo?
Mzamiru.
Mzamiru. Kwa nini kakufurahisha leo?
Mzamiru. He was the man of the match. Kafanya vizuri.
Amefanya kitu gani?
The way he was performing, kafanya vizuri sana.
Ndio.
Yeah.
Ukilinganisha alikuwa hakuwepo, nadhani ulitegemea performance yake kama hii?
No, today he did the best.
Ndio.
Yuko vizuri leo, kafanya vizuri.
Unawaambia nini wapinzani wenu ambao sasa hivi mnawafukuzia nyuma kwa ukaribu zaidi?
Wakae mkao wa kula, yajayo yanafurahisha.
Yajayo yanafurahisha.
Yeah.
Kwa hiyo unawaahidi, unawapromise kabla hamjaenda nini ile mnaita Ramadhani.
Yeah, kabla ya Ramadhani mambo yatakuwa mazuri.
Yeah, shukrani sana.
Afwan.
Watu waje na wapenzi wao.
Wapenzi wao maana yake nini sasa?
Yani waje na wake zao.
Nakubali.
Ni mpira ambao tuna enjoy. Yani weekend unaifanya, unatulia, unaangalia ball. Natandazwa mpira, mpira unauona.
Unataka umwambie mtu kama kagombana na mpenzi wake akija naye hapa tu mapenzi
wanaelewana.
Mapenzi Mapenzi yanarudi.
Chama anarudisha mapenzi ya watu. Mke na mume waliogombana hapa watapatana. Ndoa itarudi, mahusiano yatarudi. Kila mtu aligombana na mpenzi wake mapatano kwa taifa.
Kwa maana yake kama ukidaiwa kodi
Baba njoo na baba mwenye nyumba hapa.
Utasaidiwa hapa.
Utasaidiwa.
Baba mwenye nyumba mwenyewe anakuambia bwana, kulingana kwa mpira ule kaa bure.